Wa shule za msingi walishiriki kwenye mashindano ya kusoma maarufu kama National Reading Aloud Day yanayolenga kuhamasisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa kusoma vitabu na majarida. Maudhui ya mashindano ya mwaka huu yalikuwa kuhamasisha watoto kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira kama njia moja ya kukabiliana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Mashindano hayo hufanyika mwezi Julai kila mwaka. Wanafunzi walioshiriki pamoja na walimu wao walisema kuwa wamechangia pakubwa katika ukuzaji wa misamiati na pia kupata mafunzo ya masuala ibuka katika jamii.
Alafu tusome tumalizie na reading is cool, kusoma ni poa. Mara ngapi tena? Tatu.
Katika vitabu hivi najifunza kuwa kusoma kuna hifadhi kama maudhui ya kuhifadhi mazingira. Tunajifunza kuhifadhi mazingira kwa sababu itatusaidia mwaka zijazo. Na msamiati, tunaongezea msamiati katika Kiswahili.
Tunaposoma tunajifunza mambo mengi. Kwa mfano, tunajifunza tabia nzuri, kuwa watu watiifu, watu ambao wanafanya kazi bila ufisadi.
Miswada kama hii ya kusoma ambayo tunaletewa hapa shuleni inatusaidia kukuza Kiswahili kama lugha ya taifa, na pia inasaidia wanafunzi kujua kusoma Kiswahili na pia kukienzi. Inawasaidia hata wakati tunapoenda darasani wanaweza kusoma kwa sababu washajua ama washapata hiyo culture ya kusoma. Kwa hivyo wamejifunza kusoma, kama sasa wamesoma na wamesoma vizuri. Sasa hata wakati tunapoenda darasani wanapata hizo skills za kuwasaidia kusoma darasani.
Kwa kweli, baada ya taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya elimu.